Mwanamuziki na DJ kutokea Afrika ya Kusini almaarufu kwa jina la DJ Maphorisa ameripotiwa mapema siku ya leo kukamatwa na jeshi la polisi kwa madai ya kumpiga mpenzi wake ambaye anaishi nchini humo humo Afrika ya Kusini. Ninayo story hii kwa undani zaidi na niko tayari pia kuweza kuisogeza karibu na wewe, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya HBTV. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Chaksi, moja ya story ambayo leo imenishtua ni ya mwanamuziki na DJ Maphorisa.
Mhm.
Of course nadhani tunamfahamu zaidi kwa UDJ ambao amekuwa akiufanyia kazi na amekuwa ni miongoni mwa ma DJ ambao wanafanya vizuri sana Afrika Kusini.
Mm. Mhm.
Maphorisa leo ameweza kukamatwa na jeshi la polisi kutokea kule Johannesburg, Afrika Kusini, ambapo alikuwa anashikiliwa kwa kosa la kuweza kumpa kipondo mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Thuli Phongolo.
Mhm. Mm. Mm.
Ni jina fulani hivi lenye asili ya nyumbani kwao.
Ah, lazima uwe msauzi ndio uweze kutaja hilo jina.
Ehe. Sasa baada ya kujitokeza tukio hilo, wameonekana polisi wakiwa wameelekea kule eneo ambalo anapatikana, ambapo kwa wale ambao wanafahamu maeneo ya Afrika Kusini inaweza kawa ni rahisi kwa upande wao kuweza kufahamu.
Yeah.
Kuna kituo kinapatikana kule ambacho ni kituo cha eneo la Sandton hivyo au Sand, yes, S A N D Ton, Sandton.
Mm. Mm. Mm.
Na ye mwenyewe pia ameweza kuonekana pia akiwa ameshikiliwa na hao kwa ajili ya kwenda kuhojiwa kutokana na kile ambacho kimejitokeza pale. Na sababu kubwa zaidi ni baada ya tukio ambalo limejitokeza kutoka ama kutokea eneo la mkongwe wa filamu nchini Afrika Kusini ambaye anaishi huko.
Mm.
Sasa imekuwa ni gumzo mitandaoni na watu wamezungumza vitu vingi sana.
Mhm. Mm. Mm.
Na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona, mwanamke huyo alidai kwamba alikuwa amepigwa makofi kwenye uso wake na kushambuliwa kwa ngumi.
Mm. Mm. Tayari.
Wakati anahojiwa, ile mwanamke pia aliweza kumwambia kwamba alimshika na kumpeleka kwenye balcony na kunishika shingoni kwa ukali.
Mm. Mm. Mm.
Yaani alikuwa anajaribu kueleza namna gani ambavyo alikuwa ameshikwa
Huyu mwanadada sasa Thuli Phongolo.
na Maphorisa. Na Maphorisa.
Mhm.
Hii issue imekuwa ni gumzo sana mitandaoni. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii nadhani watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuiona.
Issue kubwa pia. Mm.
Unahisi changamoto iko wapi hapo?
Hapa bana, kwa sababu ina kama taarifa inavyosema kwamba ilitokea kutokuelewana, ni kama mzozo, mabishano baina ya watu hao wawili, DJ Maphorisa na mpenzi wake huyo.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya haya mabishano, nafikiri sasa kuna kutokuelewana pale, ndio kapelekea mpaka Maphorisa akampiga na hivyo na hivyo, lakini nahisi yani sio kitu rahisi au kitu ambacho kinawezekana kwa haraka haraka mwanaume kumnyoshea mkono mwanamke na kumpiga. Inawezekana kuna kitu ambacho kimetokea ni kikubwa zaidi ambacho sasa wao watakielezea kutokana na taarifa kama tulivyosoma hivi, tutaipata kwa urefu zaidi atakapofikishwa mahakamani. Kwa maana wanasema kwamba kesho ndio atafikishwa mahakamani DJ Maphorisa, kwenda kuelezea kwamba imekuwaje, ndio tutajua sasa hapo chanzo ilikuwa ni nini, kwa sababu kwa haraka haraka sio rahisi hata wewe umnyanyulie mkono mwanamke umpige mpaka ngumi.
Atakuwa amepelekwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa kesi.
Unajua fikia hatua kurusha ngumi hiyo ni hatari kidogo.
Yeah, ni changamoto sana. Na ukimwangalia huyu mwanamke bwana, kwa sasa amefuta kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Kila kitu.
Yeah, na ni mwanamke maarufu kwa sababu ana wafuasi zaidi ya milioni 3,600,000. Unaweza kuona kwamba sio mwanamke pia wa kawaida kawaida, ana influence kubwa kutokea nchini mwao.
Mm. Mm. Basi kama naye ni ana influence kubwa, inawezekana ni mambo tu hayo ya ukubwa, ustaa, kwa sababu
Sintofahamu tu. Kwani issue ya wapenzi kukwaruzana, kushikana, kutukanana, nadhani ni jambo la kawaida ambalo tushaanza kulizoea sababu tumeona mara kadhaa watu wakiwa wanafanya hivyo.
la kuzozana hilo ni jambo la kawaida. Kupigana ni kitu kingine. Yaani kupigana ni kitu kingine, ndio maana akafikia hatua huyu mwanadada akaenda kuripoti polisi kwa sababu akareact kwamba kanipiga.
Akareact.
Angekuwa amezozana hivi amerushiana maneno bila kugusana, hata tusingeipata hiyo taarifa, si ndio? Ila kwa sababu wamezozana na wakapigana, yaani Maphorisa, DJ Maphorisa akampiga mpenzi wake huyo Thuli Phongolo. Yaani inaonekana ilikuwa ni issue kubwa sana. Tusichukulie poa kwa sababu haya mambo huwa yanatokea.
So,
Imagine imetokea kwa DJ Maphorisa ambaye ni maarufu tunamjua. Kuna mtu mtaani huko jana usiku katoka kuchezea kipigo na hajaenda kuripoti.
na hajazungumza sehemu yoyote.
Na wale kwa sababu sio mastaa hatuwezi kujua. Lakini kwa sababu huyo ni DJ Maphorisa tunamfahamu, Ndio maana imetokea kuwa issue kubwa kama hivyo.
Mambo ni mengi sana mwana has_billion, na of course kwa sababu tulishaahidi kuhakikisha kuna habari ambayo inakupita, basi tutakuwa tukiendelea kusogezea stories zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza. Moja ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea of course kwa ma DJ na watu wengine, kumekuwa pia na hili swala la kupigana limekuwa kama likiibuka mara kwa mara.
Kwa
Unahisi changamoto iko wapi kwao?
changamoto, unajua siku hizi kumekuwa na magonjwa mbalimbali. Hasa siku hizi kumekuwa kuna hili gonjwa kubwa ambalo linasumbua sana vijana na watu wenye rika la hapo katikati, ugonjwa wa akili. Sasa sijajua kama pia imempata yule DJ Maphorisa au vipi. Yaani ugonjwa wa akili.
Eti gonjwa la akili.
Yaani sio lazima kwamba wewe una sijui unatembea changamoto zake mwenyewe au stress.
Anaweza kawa na changamoto zake mwenyewe.
Unajua ni msanii, DJ pia ni msanii, kwa inaonekana sikio labda na stress zake, kakutana na mwanamke wake labda naye akamuingizia mambo ambayo sio, unajua mahusiano na mambo mengi sana.
Yeah, sure.
Akamuingizia issue labda za nyuma kidogo, akakumbushiana, wanasema kuchimbua makaburi, watu wanachimbua makaburi, wakaleta ikaleta hivyo, unaona?
Wakaleta ikazua hiki kilichotokea. Mambo ni mengi sana mjini, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimejaribu kusoma komenti za wadau wanasema kuna time inabidi wanaume tujiangalie, unaanzaje kumpiga mwanamke? Unaanzaje kumpiga mwanamke?
Mwanamke.
Lakini pia na komenti hapa ya Charles Vares, sijui Vares, anasema kwanza hii ni kudhalilishana. Mtu maarufu kama wewe unampigaje mwanamke? Mwanamke hapigwi bwana, mwanamke anahudumiwa tu.
Mwanamke anahudumiwa.
Anasema mwanamke hapigwi. Nina comment pia ya Jen, not Jen, Janet.
Janet.
Janet anasema sipendi mwanaume anayepiga.
Lakini kuna wengine ambao wanapenda kupigwa.
Sipendi mwanamke anayepiga
Yaani akipigwa, kama siwezi kusema ni kama ni official ni wapi, lakini kuna kabila fulani hapa Bongo Bongo, mtu akipigwa mwanamke ndo inaonekana kama anapendwa.
kama anapendwa. Hizo mila zilikuwepo sana, lakini kwa sasa siamini pia kama bado zipo.
Nafikiri utakuwa ushalijua. Mimi mwenyewe siamini kwa sababu mambo yanabadilika kila siku.
Lakini pia sio tu kupendwa, hata mamlaka haziruhusu siku hizi kupiga, kupigana, kupigwa pigwa. Imekuwa ni kitu ambacho hakina tena airtime kubwa sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo wana has_billion tumelazimika kuvisogeza kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.